Kwa majina naitwa Rivian Marco, mkurugenzi mtendaji wa shirika la AMWAVU. Shirika la AMWAVU ni shirika la kina mama wanaishi na virusi vya ukimwi ambapo lipo mkoa wa Kagera. Shirika la AMWAVU kwa sasa tunatekeleza mradi wa ukatili wa kijinsia unaoitwa Haki Sawa Msingi wa Maendeleo kwa Mwanamke. Lengo la mradi huu ni kupinga ukatili dhidi ya mwanamke na mtoto. Mradi huu upo chini ya ufadhili ya FCS, ina maana Foundation for Civil Society ndio wanafadhili mradi huu. Kwa ujumla, napenda kupeleka shukrani zangu ziwaendee FCS kwa kuliona hili janga tulilonalo, kwa sababu swala la ukatili limekuwa shida kubwa. Tunavyoangalia takwimu kwa upande wa Kagera zinazidi kuongezeka. Sasa kwa mwanamke, wanawake wanauliwa, kwa upande wa watoto wanakatiliwa, tumejazwa watoto wengi wa mitaani, yatima. Kwa hiyo sasa tunashukuru sana kwa kuliona hili janga. Pia katika mradi huu tunautekeleza ndani ya miaka 2 ambao umeanza mwaka jana, sasa hivi tuko pale kwa mwaka wa pili. Mradi huu tunautekeleza kwenye wilaya mbili ambayo ni wilaya ya Karagwe pamoja na wilaya ya Bukoba vijijini. Na kwenye kata, kila wilaya tumetekeleza katika kata tano tano. Tunaomba Kagera kwa ujumla au jamii, tunapotekeleza mradi tushirikiane katika hili, katika kupinga ukatili wa kijinsia. Pia katika zoezi la uhamasishaji huko tunalifanya, kwa kweli napenda kuwashukuru sana kata lengwa au wilaya lengwa, tumepata ushirikiano kuanzia kwa viongozi ngazi ya kata mpaka jamii kwa ujumla, tumepata ushirikiano kwa sababu tulikuwa tunahamasisha nyumba kwa nyumba. Tunaomba kushirikiana kwa sababu hili janga limekuwa kubwa na limekuwa tatizo kubwa sana ukilinganisha na vifo, ukilinganisha na watoto, ukilinganisha na mambo yanayoendelea. Tunaomba hata akipatikana mfadhili mwingine kuweza kufadhili hili ajitokeze, kwa sababu sisi tunaishia hapa mwaka wa pili, lakini unakuta wanajamii wanakuwa na uelewa mdogo au wengine wanakuwa hawajafikiwa. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya ukatili mwingine kwa kujua au kwa kutojua. Kwa hiyo kupitia elimu zinazotolewa kutokana na wafadhili mbalimbali au watu wengine, tunaweza kuvipunguza vitendo vya kikatili vinavyoendelea. Pia nipende kuwapongeza wanamwavu kwa ujumla, watu wote, kwa kweli tumefanya kazi kubwa ili tunapofikia mwaka wa pili matendo haya yataisha au yatapungua kwa kiasi fulani. Pia tunapenda kuwapongeza wanajamii wote kwa ushirikiano walioonyesha kwa kata lengwa tulizozilenga. Mungu awabariki sana. Muendelee na hili swala la ukatili sio la mmoja mmoja, tushirikiane kuhimizana na kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya mwanamke na mtoto.